Kutana katika tena maendelezo yetu na episode zetu ambazo zinatuweka kiwango kingine. Bana, katika siku ya leo nimekuja na project moja hivi, cover ya nyimbo ya Jay Melody, Uko Mbali Mbali Nawe, okay? Bana, katika project hii hapa itakuwa na pati nyingi kidogo, na hii hapa ni pati ya kwanza kabisa, kwa sababu nataka nifanye pati nyingi kidogo ili mtu aweze kuelewa vizuri, okay? Lakini katika siku ya leo bana, ngoja kwanza niseme na watu ambao wamenifikia katika siku ya leo katika chaneli yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper. Kama ni mgeni umenifikia kwa mara yako ya kwanza kabisa, fanya vitu vili vya muhimu sana katika hii channel pendo kabisa. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo. Lakini kitu cha pili, usisahau kugusa alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia, na kitendo cha kugusa alama kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya katika chaneli yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Bana, tusipoteze muda. Project ina sound namna hii hapa. Sikiliza hapo.
Ayokani.
Masikini mimi, mwenzako mimi naumia sana.
Okay, bana, ndo hivyo. Lakini tukisikiliza vocal kama vocal tu jinsi zinavyo sound, zina sound namna hii hapa.
Masikini mimi, mwenzako mimi naumia sana. Japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana.
Okay, bana, ungana nami mwanzo wa hiki hapa clip mpaka mwisho wa hii hapa clip uweze kuona vitu ambavyo tunavifanya mpaka ngoma inaenda kusika vizuri, inakaa sawa. Bana, sina muda wa kupoteza. Kitu cha kwanza ambacho tunaanza nacho hapa, itatakiwa tu balance. Kabla ya kuanza kumix, kitu ambacho unatakiwa kifanye ni balance. Uibalance project yako kwa ujumla, sauti pamoja na beat. Okay, nitaanza na beat yangu, nita play kama beat hapa nione. Alafu nitazingatia huu hapa mshale ambao unasikika kwenye hii hapa. Hii hapa kwa sababu itakuwa ipo full kabisa. Kwa hiyo kama ipo full hapa, kitu ambacho hakitakiwi, tunaona kabisa beat yetu ina sound kwenye alama ya unjano uliokoza kabisa kuelekea kwenye wekundu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitajiki kabisa katika kuandaa project yako. Kwa hiyo inatakiwa beat yetu isound kwenye blue uliokoza. Okay, tunafanyia sasa ili sound pale, issue ndogo sana. Ni kushusha folder hii hapa, hii hapa volume hii hapa ni kushusha, baadaye tunaona twende kazi.
Ayokani.
Okay, ni vizuri ukaanza kumix vocal yako wakati beat ikiwa inasikika namna hii hapa.
Masikini mimi, mwenzako mimi naumia sana.
Okay, nadhani kabisa unazidi kuona vitu ambavyo vile ambavyo vinakaa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana.
Okay, upande wangu vocal mimi sitazipunguza, sitazibalance kwa sababu ziko vizuri. Unaona tukisema tusikilize vocal kama vocal inavyo sound.
Masikini mimi, mwenzako mimi
Unaona? Ipo kwenye ubuluu, ina maana ipo na uhai mzuri sana. Okay? Bana, hizi hapo ndo sehemu, yani hatua za mwanzoni ambazo unatakiwa zipitie katika kuandaa project au kufanya mix. Unatakiwa zipitie hizi hapo. Okay bana, kitu ambacho kitafuatia hapa, tusikilize, alafu tunakuja kusikiliza huku.
wacha bila maelezo.
Okay, twende.
Nawe, mbali nawe, mbali nawe, mbali nawe,
Unyama. Okay, hizi nazo naziona ziko fresh, tukizisikiliza zikiwa zinapita kwenye beat zinasikika vipi hapo?
maelezo, mbali nawe.
Unyama, ziko fresh. Okay, hasa cha kufanya hapa tutatengeneza magrupu kwanza. Nitasema stereo, okay, nitakubali. Okay, hila hapa group itakuwa la hizi hapa vocal ambazo ni solo main, nitazi add hapo na hii nitaichukua nitazidumbukiza kwenye hapo group kabisa. Hila hapa namba 1 ndio group ambayo lina sound zile hizi hapa, vocal main hizi hapa.
Masikini mimi,
Okay, kitu kama hicho hapo. Lakini pia hizi hapa nazo tuzitafutie group lake kwa ajili yani maandalizi Maandalizi kabla ya kumix. Okay, tutaadi grupu jingine tena kwa ajili ya hizi hapo backing. Sorry, okay, kwa ajili ya backing vocal hizo ambazo zinaitikia tutasema stereo, tutakubali. Okay, tutazichukua hizi hapa. Track ya kwanza nitaidumbukiza kwenye grupu kabisa namba 2. Okay, unaweza ukaandika jina kwenye magrupu lako kwa ajili ya kuyakumbuka, lakini mimi sitoandika kwa sababu naelewa. Sina magrupu mengi, kwa hiyo siwezi nikachanganya vitu hapo. Okay, baada ya pale unaona,
Mbali nawe, mbali nawe,
baada ya kuwa tumefanya hivyo, kitu ambacho kitafuatia pale ni kupani left and right sauti zetu ambazo hizi hapa zinaimba mbali nawe. Ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Nina track 5. Kwa nini nimeweza kurekodi track 5 nikiwa na maana gani? Kwa nini sirekodi 4 wala 3? Niko na maana hii hapa. Hii hapa sauti hii hapa itakaa katikati hapo, lakini hii hapa nitaipan left and right.
mbali na
Okay, hii hapa nitaipani, nitaanza kuzipani, nitaleta huku, then hii hapa nitaipitisha huku. Okay, baada ya kufanya hivyo, hii hapa nayo nitaileta huku, alafu hii hapa nitaiweka huku. Okay, sasa hapa tukienda kusikiliza sound ambayo tutaipata au effect ambayo itatokea hapa ni unyama sana. Kwa hiyo nita mute beat yangu tusikie vocal kama vocal jinsi gani zinavyo sound. Twende.
mbali nawe, mbali nawe,
Okay, najua kabisa unaweza kuona kitu ambacho kinatokea. Ina maana tunazisikia yani tunasikia kabisa sehemu pote pamejaa, katikati tunasikia vocal, pembeni left and right tunasikia kabisa. Sikiliza hapo.
mbali nawe,
Ukiwa unatumia monitor speaker au headphone zako utakuwa unasikiliza kitu ambacho nakwambia hapa. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tukitafuatia pale,
mbali nawe, mbali nawe, mbali nawe, mbali nawe,
okay. E bana, paka pale sina la ziada, na hii hapa ni sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili tuone jinsi gani tunaanza kuweka plug, tunaanza kumix, tunaanza kufanya mambo yote sasa. Okay bana, naomba niseme na watu ambao wamenifikia katika siku ya leo. We kama ni mgeni usisahau kusubscribe, lakini pia naomba nikaribishe watu maproducer kwenye group langu la maproducer linapatikana WhatsApp. Unaweza kunicheki kwa namba yangu inayopita hapo au kanicheki kwa namba 0613134736, inapatikana WhatsApp, Telegram inapatikana. Naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug, wanahitaji web bundle, wanahitaji ma effect, ma Cubase, Studio One, yani program za studio, kila kitu, yani vitu vyote ambavyo unavihitaji vinapatikana hapa kwa bei nafuu. Nicheki kwa namba yangu inayopita pale uweze kufanya biashara. Bana, nawakaribisha wanaotaka kujiunga kwenye group la maproducer wenzao, tuweze kubadilishana mawazo, tubadilishane mawazo, tusizane baadhi ya vitu unyama. Kwa unaweza kunicheki kwa namba yangu pale. Group ina masharti, kitu ambacho hakiruhusiwi, huruhusiwi kuweka link ambayo haihusiani na vitu ambavyo tunajifunza. Kwa mfano kama eti una channel yako ya nyimbo eti utupe link pale, utakuwa umezingua sana. Okay, pale tunaruhusu wanaofundisha tutorial ambazo zinafundisha mix, kupiga beat, kufanya nini, kwa ndio tunaruhusu linki zinawekwa. Lakini kama wewe una linki tofauti na anaweza kufundisha, kwa kweli hapo uruhusiwi kuweka. Bana, nakukaribisha katika grupu hili hapo. Sina la ziada, wanaohitaji plug wanicheki kwa namba yangu hii hapo, tutafanya biashara vizuri. Tukutane katika episode ya pili tuone.